Huku kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ikitarajiwa kuzindua upya uwanja wa kimataifa wa Kasarani kufuatia kupata haki miliki za kubadilisha jina la uga huo kutoka kwa uwanja wa kimataifa wa Moi hadi Safaricom Kasarani Home of Heroes. Wabunge wamelalamikia jinsi makubaliano hayo yalifanyika. Kampuni ya Safaricom ilitoa kitita cha shilingi milioni 55 kupata haki miliki ya miaka miwili. Tukio hilo la uga wa Kasarani liliibua kumbukumbu za juhudi za kampuni ya Coca Cola kupata haki miliki za uga wa Nyayo ambazo ziliambulia patupu takriban miaka 4 iliyopita.
Actually urging the vice chair of the committee to come up with the assurance that the renaming will be reversed, because this is a very serious issue. Otherwise, what it means, Mr. Speaker, is that I can today, as Honorable Limo, go to the management of that stadium, give 60 million, and they reverse to my name.
Mr. Speaker, the matter before the House is a very serious matter. Speaker, we are celebrating 50 years of our independence. And Mr. Speaker, we are changing the name of important leaders for 55 million. Speaker, Safaricom gets billions from our people. Speaker, they should even pay more.